Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha anamtua mama ndoo, lakini na kuondoa adha kwa kina mama. Hatua kubwa sana zimefanyika katika kutekeleza miradi hii, na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana RUWASA kwa kazi nzuri sana mnayoifanya. Miradi mnayoitekeleza ni miradi ambayo kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Lakini kwa miradi inayotekelezwa kwenye wilaya yetu ya Kwimba, kwa kweli ni kiri na kusema usimamizi wake ni mzuri na usanifu wake ni mzuri. Kwa hiyo hongereni sana RUWASA. Niwapongeze wale ambao walichaguliwa na wananchi na wanasimamia majukumu yao vizuri kwa niaba ya wananchi, na nyinyi wale ambao mmeendelea kuwafuatilia. Lakini kama alivyosema hapa manager, CBWSO Mwamashimba ni CBWSO ambayo kila wakati tangu nimefika hapa nimekuwa sipendezwi nayo kwa kweli, kwa namna inavyofanya kazi. Nifanye mabadiliko ya uongozi, niseme kwa dhati kabisa, hatuwezi kuwa na CBWSO, kuwa na watu ambao wamebahatika wamepata hiyo nafasi na wanapokea mshahara wakashindwa kusimamia, maji yanatumika, hawawezi kulipa bili mpaka tena serikali itumie mfuko wa fedha zingine ambazo zingeenda kutekeleza miradi kwa watu wengine ambao hawana maji kulipia deni ambalo limesababishwa na watu. Siwezi kukubali.
Lengo la 25 ni asilimia 85. Kwimba itakuwa na asilimia 86. Ina maana imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na kuzidi. Kwa hiyo tutaanza tena kuanzia 25 kujadili kwenda 2030 kumalizia hizo asilimia 14 zitakazokuwa zimebaki. Changamoto kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulionayo ni baadhi ya mchakavu wa baadhi ya maeneo, hususan mradi wa Mwamashimba. Mwamashimba ni mradi wa siku nyingi sana na tumewekea pesa milioni 400 kukarabati kwa maana ya kupunguza uvujaji wa maji. Lakini Mwamashimba wana changamoto nyingine ya deni. Wana deni takriban milioni 200 na kitu walilipa kutoka kwenye kamati za maji za enzi hizo. Tulipe bili ya mwezi husika, naita current bill, kwamba sasa at least usipolipa deni lakini usizalishe deni. Sasa Mwamashimba kiukweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado wana changamoto ya kulipa bili ya mwezi husika.
Sasa kwa sababu mradi ni wa muda mrefu, tumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji kupotea na imekuwa na deni kubwa kulingana na uongozi uliokuwepo, maanake zile pesa zilikuwa zionekane zinaenda mpaka sasa hivi deni inafikia karibia milioni 200 ambalo linadaiwa CBWSO ya Mwamashimba. Sasa baada ya kuvunja uongozi ambao uliopo sasa, tumejipanga kwa ajili ya kuanza kukusanya na kufuatilia miundombinu yote ili angalau tuweze kukusanya mapato ili tuweze kumudu gharama za kujiendesha, lakini na pia na kuanza kulilipa lile deni ambalo tunatakiwa kulipa kila mwezi. Tunalipa ile bili, lakini na mwezi tunatakiwa tulipe milioni 2 kila mwezi kwa ajili ya kuziba ile deni mpaka litakapokuwa limekamilika. Wananchi tunawaambia kwamba tusubiri mradi ukamilike, changamoto ya ukosefu wa maji utakuwa umekamilika kabisa.